Dakika 20 za mwendo wa habari.
Bwana, kama tulivyokuambia kwamba atakaporejea moja kwa moja atakuja na hiyo taarifa kuhusiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alichokizungumza kuhusiana na swala zima la mabenki, watu kukopa katika mabenki na hatimaye kwenda kufungua kesi. Na sasa siku kadhaa ambazo zimepita, Mheshimiwa Rais alikuwa ni mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya sheria ya kitaifa, hafla ambayo ilifanyika katika viwanja vya Chinangali Dodoma. So katika hotuba yake Mheshimiwa Rais alizungumzia swala la baadhi ya wateja wa mabenki kukimbilia mahakamani kufungua kesi au kuweka mazuio ili kuchelewesha urejeshaji wa mikopo waliokopa. Sasa jana nikakwambia kwamba nilikutana na mjadala huo ambao alizungumza kuhusiana na swala la Mheshimiwa Rais, lakini pia baadhi ya watu ambao kwa namna moja nyingine ambao wamekopa na kukimbilia kwenda kuweka mazuio ili basi wasiweze kuweza kufanyaje kufilisiwa. Umeona eh? Na mali zao zipo, umeona. Sasa kwanza tusikilize ambacho alikizungumza Mheshimiwa Rais, alafu mara baada ya hapo nitamtafuta mtu wetu tuweze kuzungumza naye.
Mathalani, ipo tabia ya baadhi ya wateja wa benki kukimbilia mahakamani na kufungua kesi nyingi au kuweka mazuio kwa lengo la kuchelewesha urejeshaji wa mikopo wanayodaiwa na benki. Kesi za namna hiyo zipo nyingi na nyingine zina zaidi ya miaka 5 hazijaamuliwa. Na hapa naomba nitoe mfano wa kesi zilizofunguliwa mahakamani na wateja wakubwa wa benki dogo tatu: TPB, Azania Bank Limited na Benki ya Maendeleo ya TIB. Kwa mujibu wa taarifa za tarehe 31 Disemba 2020, Azania Bank Limited ina kesi 36 zilizofunguliwa na wadaiwa wake zenye thamani ya shilingi bilioni 352.27. Benki ya Maendeleo TIB ina kesi 44 zenye thamani ya shilingi bilioni 167.267 na benki ya TPB ina kesi 16 zilizofunguliwa na wadaiwa wake zenye thamani ya shilingi bilioni 6.2. Hivyo kufanya mashauri yote yaliyofunguliwa na wadaiwa wa benki hizo kufikia bilioni 525.74. Na nimepata taarifa pia CRDB ina kesi 282 yenye thamani ya bilioni 113.25. Kwa hiyo ukijumlisha zote katika kesi nne katika benki nne, wakati tuna mabenki 50, fedha ambazo ziko kule zimepakiwa ni bilioni 738.99 kwa mabenki mane yaliyoko hapa, mbali ya kuwa na mabenki 50 katika nchi hii. Hali hii ya wadaiwa kukimbilia mahakamani na kesi kuchelewa kutolewa maamuzi imekuwa na athari nyingi kiuchumi kwa nchi yetu. Baadhi ya athari hizo ni kupungua kwa uwezo wa benki zetu kutoa mikopo kwa wateja. Athari nyingine ni kuongezeka kwa gharama za riba kutokana na benki kulazimika kuongeza riba kufidia mikopo chepuchepu. Lakini tatu, athari nyingine ni kuongezeka kwa gharama za uendeshaji kutokana na benki kuendelea kulipa riba kwa amana zilizotumika kutoa mkopo kwa wateja wenye madeni ambao wamekimbilia mahakamani na kesi zao kutotolewa maamuzi mapema. Lakini athari nyingine ni kiasi kikubwa cha fedha kuendelea kushikiliwa na wadaiwa sugu ambao wamefungua kesi mahakamani badala ya fedha hizo kutumika kutekeleza miradi mingine ambayo ingechochea uchumi wetu. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa mahakama kuliangalia swala hili vizuri. Kesi za namna hii ingefaa zishughulikiwe mapema ili zisiathiri ukuaji uchumi katika nchi yetu. Kama mnavyofahamu, serikali yetu imedhamiria kwa dhati kujenga uchumi wa kisasa na imara uliojengwa katika misingi ya viwanda, huduma za kiuchumi na miundombinu wezeshi.
Tumedhamiria pia kuendelea kuboresha maisha ya kila Mtanzania, na hata hivyo dhamira hiyo njema kamwe haiwezi kutimia endapo hatutakuwa na taasisi imara za kifedha, hususan benki zenye ukwasi wa kutosha kwa ajili ya kutoa mikopo ya muda mrefu yenye riba nafuu kwa wananchi. Hivyo basi, narudia kuiomba mahakama kujipanga kushughulikia changamoto hiyo niliyoieleza, ambayo kwa kweli inachelewesha ukuaji wa uchumi. Na hapa nimetoa mfano wa mabenki mane tu, mbali ya mabenki hayo 50 tulionayo katika nchi hii. Na niwaombe labda wasajili, kwa sababu wako hapa, wafuate sheria, hasa katika kesi ambazo haziwezi kufunguliwa rufani. Kuna kesi unaijua kabisa haitakiwi kufunguliwa rufani au imezuiwa rufani, basi wasajili wasisajili kesi za namna hiyo, kwani ni ujanja wa kuchelewesha kesi, hasa kesi zinazohusu kodi na kesi zinazohusu biashara. Unajua hii kesi hatakiwi kuwapili mhusika, lakini bado unakwenda kuisajili. Ni process za kuichelewesha.
Yes, huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama alivyokuwa anazungumza. Katika mazungumzo yake mmemsikia anasema kwamba kitendo cha haya wakopaji mara baada ya kukopa kukimbilia kwenye kufungua mashtaka au kuweka zuio ina athari nyingi. Kwanza kabisa ni pamoja na kupungua kwa uwezo wa benki kutoa mikopo, lakini athari za riba, lakini gharama za uendeshaji katika mabenki, mwisho wa siku unakuta benki inakufa. Lakini pia akatoa wito kwa mahakama kushughulikia mapema kesi hizi ili kutoathiri uchumi, kwa sababu tunaamini kwamba mtu anapokopa ni moja kwa moja yawezekana kwamba amekopa kwa ajili ya kwenda kufanya biashara nyingine ili iweze kuingiza, na kama mtu anafanya biashara ili iweze kuingiza, moja kwa moja ni kwa ajili ya kuweza kukuza uchumi wetu.
Sawa kabisa.
Na huo uchumi haumaanishi tu kwamba wale wakopaji ndio wanakuwa wanaathirika, hapana, lakini pia hata sisi ambao hatujakopa kule tunakuwa tunatumia, na ndio maana mashule na vitu kama hivyo inakuwa inajengwa. Sawa.
Sawa.
Sasa kabla ya jambo, kwa sababu yuko kwenye line, nataka tuzungumze na moja kati ya watu ambao niliwahi kuzungumza nao kipindi cha nyuma na akatoa malalamiko yake kuhusiana na swala zima la hawa wakopaji.
Kuna jambo hapo nijaribu. Ndio.
Tuko na mkurugenzi wa Marcus Debt Collectors, Richard Pom, ambaye tunazungumza naye. Richard, habari za asubuhi?
Salama kabisa bwana mtangazaji, habari za asubuhi.
Bwana, tunamshukuru Mungu, kumekucha na tunaendelea mapambano kwa ajili ya kuweza kuendeleza uchumi wetu wa Tanzania. Kuna moja kati ya jambo ambalo amelizungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maadhimisho ya siku 100 ya mahakama, na moja kati ya jambo ambalo amelizungumza ni kuhusiana na baadhi ya wateja wa mabenki pindi wanapokopa wanakimbilia mahakamani kufungua kesi au kuweka mazuio ili kuweza kuchelewesha urejeshaji wa mikopo waliokopa. Nakumbuka uliwahi kulalamika kuhusiana na jambo hili, labda umelipokeaje na je, umesikia kauli ya Mheshimiwa Rais?
Nimeisikia kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwanza naomba tukae kama dakika moja ya huu msiba tuliopata Arusha ya Mheshimiwa aliyopata ajali hapo.
Yeah.
Tumuombee Mungu amlaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Kwa hiyo tumpe heshima zake kwa dakika hata mmoja tu, kae kimya baadaye na mambo yetu.
Basi sawa. Hai.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Amen. Amen.
Haya. Ndugu mtangazaji, nadhani unakumbuka tulisha jinsi wanavyocheza na mabenki na mabenki yanavyocheza na wafanyabiashara.
Ndio.
Kwanza ni tumshukuru Mungu sana kupata rais ambao mwenye muono na mwenye kusikiliza mawaidha ya watu. Hii ni jambo la kuona kwamba kweli amesikiliza kilio chetu sisi madalali na amesikiliza kilio cha watu wa mabenki. Huu ni mchezo ambao umekithiri sana haswa kwa wafanyabiashara wakubwa hapa Tanzania, haswa wale wenye nia mbaya na mabenki yetu. Unakuta mtu kama mimi nishafanya benki za serikali kama mbili, tulishapata matatizo makubwa sana. Unaenda kufanya kazi kwa mtu, hatimaye mnakuta mnafukuzwa, na hata huyo aliyoku engage hapo kazini akahamishwa. Na sasa hivi Mwenyezi Mungu kweli amemjalia, amepewa kazi kubwa kule Mwanza, yeye ndiye ambao ukiona hayo mameli huko yanaelea, yeye ndiye anasimamia. Kwa hiyo ni jitihada za, unaona kabisa hawa watu walikuwa wako very strict. Huu mchezo wa watu Kopa na kukimbilia mahakamani umekithiri sana, na hili tunamwomba Mheshimiwa Rais alishike kwa mtazamo mkubwa sana, kwa sababu mabenki mengi yanayumba, mabenki mengi yatakimbia na kesi zitajaa mahakamani, haziendi. Mimi naweza kupa mifano ya kesi zangu mbili tu au tatu ambazo ni za mamilioni ya pesa. Mtu amechukua mkopo kwenye benki, naitaja kabisa wala sasa hivi kwa sababu kuna kesi nao, ni benki ya Stanbic. Wamechukua mapesa mengi, mamilioni ya mapesa, wakashirikiana na mawakili ambao wanaitwa Ima Advocate na mwingine anaitwa si Shangazi, huyo mnamuona kwenye mitandao, wakacheza michezo michafu. Hatimaye tuna kesi miaka 8 na mabasi mawili yamekaa hapa Arusha sasa hivi miaka 9. Enzi ya mabasi hiyo yalikuwa ni Nissan. Sasa hivi hata kesi ikiisha au shughuli imeisha, unataka kuuza hayo mabasi, hutaweza kuuza kwa ile market ya ile basi iliyokuwa iko nayo. Kwa mabasi yamekaa grounded, yanaoza kwa sababu ya watu watatu, Sumri, Stanbic na Ima, sio na Shangazi hao. Hao ni watu ambao serikali na yani sijui ni kitu gani serikali wafanyie, kwa sababu tumeshaandika barua TRA, tumeshaandika barua TCCB, tumeshaandika barua kila mahali. Kuna namna ambao wana nguvu zao ambao wanaweza kuzima mambo haya, lakini kwa sababu sasa hivi rais ameshaitamkia hadharani kwa kwamba hawa watu washughulikiwe na hao majaji ambao wanakaa na hizo kesi miaka 8, miaka 9, kesi ya mabilioni mpaka mali zinaoza. Hii ni kitendo ambacho kinaumiza sana wafanyakazi, haswa mimi. Inanifanya nalipa storage ya yale magari muda mrefu, nashindwa kulipa kodi zangu TRA, nadai karibia milioni 200 na sababu ya hizo magari kukaa tu hapo storage kuyahudumia mpaka leo hii miaka 9 hakuna kitu yote napata. Kwa hiyo TRA inakosa mapato yake, watu wengi wanakosa hela zao.
I see.
Kwa hiyo kama TRA na PCCB wakikaa pamoja, hawa watu ni watu wa kushughulikia kwa mara moja. Vile vile mahakama zetu hizi mahakama mabaraza, sisi tuna kesi tumepewa na benki moja hapo Dar es Salaam kuja kumdai tajiri mmoja ambao anavaga nguo za kijani wakati anajijua yeye kabisa sio msafi. Ukimuona akivaa hizo nguo za kijani utafikiria ni mtu mwema kabisa. Kachukua bilioni zaidi bilioni 3. Kashindwa kulipa pesa, amekimbilia kwenye mahakama ambayo haina uwezo wa kusikiza hiyo kesi. Nyumba zimezuiliwa siuzwe. Kinyume cha hapo, ameenda akacheza dili na watu wa ndani wa benki, wakauza hiyo nyumba kwa yule yule aliyokuwa mpangishaji wapo bila kufuata taratibu na sheria na nchi na kukwepa kodi za serikali ambazo zinatakiwa zilipwe. Kwa hiyo watu kama hawa serikali na vyombo husika vinatakiwa viwatolee macho. Sio kila kitu mpaka Mheshimiwa Rais awafungue macho. Sisi tulishalalamika, nadhani bwana mtangazaji, tulishalalamika sana kuhusu mabenki yanaumizwa, watu wanakosa kupewa mikopo sababu ya watu fulani.
Ya, nakumbuka, ya, nakumbuka.
Unakuta mtu mwingine ameenda kopa nje kampuni ya magari ambayo ilikuwa inataka iingize ije invest Tanzania, lakini kutokana na huyo mtu amekopa hataki kulipa. Kipindi cha uchaguzi utamwona yuko mbele kavaa shati ya kijani anapiga kelele. Huyu mtu anajidai anavaa shati ya kijani, bado anaenda kuumiza wawekezaji mamilioni ya mapesa. Ukimgusa hivi anasema yuko na fulani, ukimgusa hivi yuko na fulani. Kwa hiyo sasa mabenki yetu yanashindwa kufanya kazi. Hii tunaiomba kweli serikali ya awamu ya 5 ya sasa hivi tunavyoiona, sio kila kitu Mheshimiwa Rais anacho awaeleweshi.
Tuna takriban mabenki 50 hapa, zaidi ya 50 hapa nchini, lakini kwa takriban mabenki matatu tu kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais ni kwamba kuna zaidi ya bilioni 738.99 ambayo yanadaiwa. Labda kinachopelekea, yani nini ambacho natamani kujua, nini ambacho kinatokea pindi mtu anapokuwa anadaiwa akaenda mahakamani, kitu gani kinafuata?
Kwanza wale wakopaji unakuta walicheza michezo ya ndani na watu wa benki katika ile wakati wa mwanzo kabisa kufanya valuation ya zile mali property kuuzwa, sawa. Kwa ni na game ya between inside ya bank na mkopaji. Wakati jamaa anapewa zile hela, anamtip yule aliyomfanyia mchezo wa kupata hizo hela, anamtip hela kidogo. Sasa unapochukua hela mkopo ukaanza kutoa tip kwa watu, ina maana wewe tayari umeshaanza hutakuwa na uwezo wa kurudisha hiyo hela on time.
Yeah, kabisa.
Inapofika kipindi sasa kile benki na kutumia demanding ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule uliokuwa naye kule benki anakwambia sasa hapa hii imekaa vibaya, hebu kacheze na mahakama. Wanapeleka hela mahakamani, kesi inaenda mahakamani, inakaa inakaa inakaa, inatumia muda mrefu mno. Tena unashangaa wakati wa kufungua kesi inafunguliwa by certificate of urgency. Kwa nini wakati kesi inapozungumzwa isizungumzwe kwa muda mfupi ishe? Kwa unakuta kesi zinakaa sana, ni baina ya benki na mkopaji.
Na ni vitu gani ambavyo mtu anapaswa kuangalia wakati anakwenda kukopa?
Unajua zamani kabla hujaweka kitu yako mortgage ni lazima uende kwa mtu wa valuer. Hawa mavaluer, private valuer hawa walikuwa wamevuruga sana mabenki sana. Ukiangalia katika mortgage nyingi sana, nyumba yenye thamani ya milioni 100 unakuta ina thamani ya milioni 500. Nyumba ambayo haina vigezo vya kukopa inakopesheka. Sasa kutokana na hii serikali ya awamu ya 5 kufanya watu sasa hivi wanaenda kutumia mavaluer wa serikali, kidogo wimbi hili la kudanganya danganya mahakama na kuchota mahela mengi limepungua. Na sisi tunaomba kabisa kuweko sheria, hawa wabunge waliokuwa sasa hivi bungeni waweke sheria, mortgage yoyote inayotakiwa ifanyike ifanywe na valuer wa serikali, yatoe certificate of valuation, ili siku ile valuation inavyoenda kuleta shida, huyo aliyofanya valuation akamatwe, ashtakiwe, sheria ziko wazi.
Okay. Labda tutoke kidogo katika upande huo. Tulikuwa tukijadili hapa na Hilda kuhusiana na swala zima la upigaji wa minada. Kwa mfano nimekopa shilingi milioni 100 nikafungua biashara yangu ya thamani hiyo. Mnapokuja kuchukua vitu vyangu vya kwenda kupiga mnada, mnaangalia vile vitu ambavyo vipo katika hiyo biashara yangu ndo mnathaminisha au mnathaminisha kwa kiwango ambacho nimekikopa?
Unajua unapokuwa umedefault mpaka ikatolewa notice ya kwenda kukamata mali yako, mali yako inapokamatwa inapelekwa kwenye yadi storage, sawa? Na kabla haijapigwa mnada, ukiwa ni dalali ambao professional ambao unajijua unafanya nini, huwezi kuuza mali ya mtu bila kuifanyia valuation. Lazima uifanyie valuation, upate valuation certificate ya TAMESA. Ukishapata valuation, unauza vile vitu kwa mnada, mnakata pesa yenu, the rest pesa iliyobakia unamrudishia mwenyewe. Kwa hiyo nyie mnakata gharama ya benki kama ni benki, gharama ya auctioneer, chenchi inakayobaki anarudishiwa mwenyewe.
Sasa ina
Lakini kutokana na makampuni mengine ambayo wana michezo yao ya ambao haieleweki eleweki, yeye anachukua mali ya mtu anaenda uza anavyojua yeye, anabeba, anajifanya yeye ndio valuation, yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo inakuta inaleta mkongamano mkubwa sana. Mtu amenyang'anywa mali ya milioni 100 inauzwa milioni 50. Unakuta hapo kuna interest ya watu wa benki, dalali, kumuumiza tu yule mkopaji. Lakini kama ungefuata sheria, hakuna mkopaji ambao ameshindwa kulipa mali yake ikakamatwa na ikauzwa kinyume na taratibu na sheria za nchi asipate haki yake stahiki.
Inakuwaje sasa kwa sababu unakuta kitu cha shilingi milioni 2 na zaidi kinauzwa shilingi 700,000?
Ni kutokana kama valuation imefanyika na umepata certificate of valuation, haina shida. Kama imeuzwa haina certificate of valuation, huo mnada ni batili. Kwa hiyo dada ana haki ya kwenda kuwashtaki kwa kwamba mali yangu imeuzwa kinyume na taratibu na sheria za nchi, kwa sababu sijaonyeshwa valuation ya mali yangu ilivyouzwa. Na valuation sasa hivi unaenda TAMESA tu pale unalipia. Unajua watu wanakwepa kodi kulipia lipia hizi vitu vidogo vidogo vya serikali, ndio venye kukuletea haki yako. Unakuta mtu anakwepa kwenda kumchukua value ya serikali kwa sababu kuna hii utalipia hii utalipia hii utalipia hii, anafanya shortcut zake, ndio hatimaye watu malalamiko kama hayo mpaka saa nyingine anafikia Mheshimiwa Rais na viongozi wako. Ukiuliza mkuu wa mkoa yuko, ukiuliza mkuu wa wilaya yuko, inakuwaje watu wanadhulumika, wanaumia? Ukiangalia PCCB wako tena wako kila kona. Mfano kama sisi kesi yetu ya bilioni 3 inaonyesha kabisa hapa kuna rushwa imetembea. Haiwezekani huyu kiongozi wa baraza atoe oda tena ya miezi minne ambayo sijawahi ona mimi, oda ya miezi 3 si miezi mingapi, alafu mahakama haina uwezo wa kusikiliza kesi ya bilioni 3, mwisho wake ni kesi ya milioni 200, lakini oda iko imetimiliza. Alafu inside yake ndani nyumba imeuzwa kinyamera, ukwepaji wa kodi ya serikali umefanyika hapo na watu wanakaa kimya, watu wanaona.
Nini kauli yako ya mwisho ili kutokuongezeka kwa hii bilioni 738.99 ambazo Mheshimiwa Rais amezizungumzia kwa hizi mabenki matatu tu? Nini kauli yako ili basi isiendelee kuongezeka madeni kama hayo?
Mabenki sio matatu tu, ndugu mtangazaji. Hayo hizo benki Mheshimiwa Rais alizosema azitoa za mfano wa benki za serikali. Hizo ni benki za serikali kwa asilimia 100 watu walivyozipiga.
Ndio.
Kuna benki majipu Benki kama Stanbic, benki kama mabenki mengine.
Naomba usizitaje kwa majina.
Sawa. Mimi Stanbic naisema kwa sababu nina kesi nao tayari, kwa hiyo sina shida nao. Sawa? Kwa sababu nao mabasi yao, nao shughuli nao. Hizo benki nyingine pia, hizo benki nyingine zinapigwa kama jinsi alivyosema. Unaweza kuta hiyo tathmini iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ukija kujumlisha na mabenki yote ni matrilioni ya mamilioni yako mahakamani. Kwa hiyo sisi ni kuiomba tu mahakama ifanye kazi yake kwa muda mfupi, hasa katika hizi kesi za madeni, kwa sababu kesi za madeni zina vitu viko mortgage, kama magari likikaa miaka 5 halina thamani tena, kama nyumba ikikaa haina mtu miaka 5 miaka 10 imeshaharibika, rangi imebabuka.
Okay.
Kwa hiyo wajaribu kuzifuatilia hizo kesi, na vile vile PCCB wawe makini kufuatilia. Kuna kitengo cha yani, wawe makini kuzifuatilia, kwa sababu bila wao hawa watu hawawezi kucheza michezo hiyo.
Okay. Shukran sana Bwana Marcus.
Shukrani kaka.
Haya. Machungu yake. Haya. Sawa, amezungumzia kitu ambacho Mheshimiwa Rais amekizungumza, na Mheshimiwa Rais alikizungumza kwa uchungu pia kama jinsi alivyozungumza bwana, na kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba alitolea mfano wa mabenki matatu tu Mheshimiwa Rais, na alizitaja kwa majina ambayo yapo katika sakata hilo la deni la shilingi bilioni 738, kiasi kwamba inafikia hatua kwamba kunakosekana na pato la taifa. Umeona, kuna kupungua kwa uwezo wa benki kutoa mikopo kwa sababu ya baadhi ya wateja kwenda kukopa sehemu na kutokomea. Umeshaona bwana. Lakini pia kuna athari za riba, kwamba riba inakuwa inaongezeka kwa sababu wanaona kwamba benki inashindwa kujiongeza. Kwa hiyo ili kuweza kusababisha kwamba benki iweze kuendelea au kujiendeleza, inabidi waongeze riba ili waweze kupata mapato zaidi. Lakini pia gharama za uendeshaji katika mabenki wanashindwa kwa sababu watu wamekuja kukopa wametokomea. Baada ya kutokomea, si kwamba wametokomea hawapo, wapo, isipokuwa kuna kesi ambazo wamefungua mahakamani. Sasa Mheshimiwa Rais akawataka kwamba wahakikishe kwamba hizi kesi zinafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo, iwezekanavyo, iwezekanavyo.